Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Bwana, kama kuna mtu yoyote yule alikuwa akimfukuzia Mr. Diamond Platnumz, lakini pia vile vile kama kuna kijana yoyote yule alikuwa na mpango wa kuweza kutoka kimahusiano na bibie Zari Hassan the Boss Lady, basi naweza nikasema huo mpango utakuwa umekufa, kwa sababu wawili hao sasa mapenzi yamewashinda, wameamua yale waliokuwa wakiyafanya sirini sasa yameamua kuwa hadharani na sio siri tena, kila kitu kipo hadharani. Bwana, mapenzi hayana komando na mapenzi hayana mjanja. Hata uwe mjanja kiasi gani, pale ambapo unapata yule ambaye unastahili kuwa naye, moja kwa moja utakuwa tu umenyooka na kila kitu utakiweka kuwa hadharani na watu wote watajua. Hivi ndivyo ambavyo waliweza kujaribu kufanya Diamond Platnumz pamoja na bibie Zari the Boss Lady, lakini mwisho wa siku mambo yakawashinda wao wenyewe, wakaamua kuweka kila kitu hadharani. Kwa nini jambo hilo limeweza kutokea kwa namna hiyo? Kwa sababu wao walikuwa wakifanya mapenzi yao ya asili kutokana na ile issue ambayo ilikuwa ikisemekana kwamba labda watu wamekuwa ni chanzo kikubwa cha mahusiano ya masuperstar kuweza kuvunjika. Na hivyo basi Babu Tale pale ambapo alikuwa ameelekea nchini Afrika ya Kusini kwa ajili ya kwenda kusolve issue kama hiyo, ndipo ambapo Zari aliweza kutoa na malalamiko yake na pia vile vile Zari aliweza kutoa mikakati yake. Lakini mwisho wa siku naweza nikasema kabla ya yote, kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umetisha kinoma noma. Lakini pia vile vile utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia na mtu wetu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV. Bwana, ishu kubwa ni kwamba ujio wa Zari umeweza kufumbua na kuleta mambo mengi zaidi ambayo tulikuwa hatuyajui, au huenda labda Zari ambapo asingeweza kutua nchini Tanzania tusingeweza kuyajua, lakini tu baada ya kutua nchini Tanzania tarehe 5 ya mwezi wa 11 kila kitu kilianza kujulikana na kila kitu kilianza kuwa hadharani. Na mimi naweza nikasema moja ya vitu ambavyo walijitahidi kwa ukaribu zaidi ni kuweza kuweka siri katika mahusiano yao, wakiamini kabisa kwamba moja ya vitu ambavyo vimekuwa vikichagiza mahusiano ya watu kuvunjika ni kuweza kuweka mahusiano hadharani, kwa sababu kumekuwa na wambea na watu wengi zaidi ambao wamekuwa wakisababisha mahusiano yao kuvunjika. Hivi karibuni Zari aliulizwa ni wapi hasa anafikia, lakini alijibu swali hilo na kusema kwamba hawezi kupangiwa na kwa Platnumz itakuwa ni sehemu sahihi na salama zaidi kwa yeye kuweza kufikia. Ina maana kwamba kama sehemu salama ni kwa Platnumz, moja kwa moja anaamini ulinzi wa kutosha ambao angepewa na baba watoto wake huyo, Baba Tiffah, Baba Nila, ni basi ndio ambao umeweza kumfanya yeye mpaka leo hii awepo nchini Tanzania. Lakini pia vile vile baada ya kuhojiwa kwamba atakuwepo nchini kwa muda gani, alisema yeye Tanzania pia ni nchini kwake pia, kwa sababu tayari amekwisha zaa na Platnumz, hivyo basi nyumbani kwa watoto wake pia na yeye ni kwake. Mtu anakujaje kwako na unamuuliza anaondoka lini, ili hali kwamba hata yeye hapo ni nyumbani kwake. Hilo jambo liliweza kutosha na kuonesha kabisa kwamba majibu hayo yalikuwa ni ya mtego na ni ya mafumbo. Yakaonekana kabisa kwamba labda huenda Zari ameamua kujibu hivyo ili aweze kupata unafuu wa yeye kufanya harakati zake. Lakini kila kukicha tumeendelea kugundua na kupewa siri nzito, na moja ya siri kubwa ni kwamba Platnumz na bibie Zari kwa sasa wanapika na kupakua. Hilo si jambo la kushangaza sana, lakini jambo kubwa ni kwamba kiu ya mashabiki ilikuwa ni kutaka kujua, je, haya mambo yanaendaje? Kwa sababu imepita muda mrefu zaidi wawili wote wakisema kwamba wapo single, ili hali ni tofauti na vile ambavyo imezoeleka. Si kawaida ya Platnumz kukaa kwa muda mrefu pasipokuwa na mahusiano, lakini pia vile vile si kawaida kwa mrembo huyo bibie Zari Hassan the Boss Lady mwenyewe. Lakini baada ya hapo watu inaonekana kabisa kwamba baada ya Zari kuwepo hapo sasa, kuna wakati Platnumz alikuwa akipoa na watoto wake, kwa maana ya kwamba akiendelea kufanya malezi kama vile ambavyo amekuwa akisema kwamba baba yupo katika majukumu ya kuweza kuwalea watoto wake. Lakini mwisho wa siku inaonekana kabisa kwamba taarifa zilizotufikia ni kwamba Platnumz na Zari wamekuwa wakilala chumba kimoja, na hiyo ikaja kutosha kuonesha kabisa kwamba wawili hao wapo katika mahaba mazito. Si kwamba ni jambo ambalo ni la kugushi. Hizi ni taarifa ambazo zimeweza kutolewa kutoka katika moja ya watu ambao wapo karibu zaidi na hii familia. Aliweza kutoa taarifa kama hizo na moja kwa moja ikawa imetosha na yeye kusema kwamba watu hao wamerudiana. Lakini kunavyo viashiria vingi zaidi ambavyo vinaonesha kabisa kwamba wawili hawa wapo katika mahaba mazito. Wa kwanza ni Uncle Shamte, anakwambia si vizuri kuweza kuzungumzia Mahusiano ya watu hadharani, kwa sababu mahusiano yao ni kazi yao wao wenyewe na sisi hayatuhusu. Lakini upo mpango wa Mwenyezi Mungu wa kuweza kuwakutanisha watu hao wawili, kwa sababu kuna kitu kikubwa kinakuja mbele yetu. Na aliishia kwa kusema hivyo, na hapo ndipo ambapo maswali yalikuja kuwa mengi zaidi. Lakini ukiachana na hivyo, mama yake mzazi na Diamond Platnumz baada ya kuposti katika ukurasa wake wa Instagram huku akisema kwamba moja ya wanaukoo ameweza kuingia mjini. Moja ya wanaukoo ameweza kuingia mjini. Hivi karibuni tuliweza kuona zengwe ambalo lilikuwa likiendelea, na yeye akisema kwamba moja ya vitu ambavyo kiukweli unapaswa kujua, ukoo haulazimishwi, lakini pia vile vile mtu hang'ang'anii kuingia katika ukoo fulani. Hivyo basi kama wewe ni moja ya watu wa kwenye ukoo basi utajulikana tu. Lakini kuna kauli nyingine ilisema kwamba wa kwanza wa kwanza tu na aliyewahi kawahi. Wao walikuwa wapi siku zote mpaka Platnumz anaweza kwenda kuoa au kuzaa na mwanamke kutoka huko nchini Uganda, ili hali warembo wengi zaidi wapo hapa nchini Tanzania. Lakini siri kubwa ni kwamba kipindi hicho walikuwa wakimkacha Platnumz kutokana na masuala mazima ya kiuchumi, na hivyo basi Simba alipitia katika kipindi kigumu ambacho kiukweli pale ambapo utampa nafasi ya kuweza kukielezea unaweza ukakutwa unatokwa na machozi. Lakini Bibi Zari alipoamua jukumu la yeye kuweza kumbariki Platnumz kuweza kuwa na watoto wake, na ilikuwa ni kipindi sahihi kwa sababu ndipo ambapo wakati ambao ilikuwa ikisema kwamba labda Diamond Platnumz ameweza kutumia uzazi wake kwa maana ya kizazi kutoa katika nguvu za giza, masuala mazima ya Illuminati, ili aweze kupata umaarufu na kujivunia pesa nyingi zaidi kupitia masuala mazima ya kichawi na ya kishirikina. Lakini jambo hilo alikuja kuliprove wrong pale tu ambapo aliweza kumpata mrembo huyo kutoka nchini Uganda, ambaye Zari kwa kipindi hicho na mpaka hivi sasa tunavyozungumza ni mwanamke ambaye anamiliki kila aina ya mali ambayo unaijua. Hivyo basi si kwamba yupo kwa Platnumz kwa sababu ya mali na hana shida yoyote ile, na hivyo basi wanaamini kabisa kwamba ni mwanamke ambaye anamfaa, lakini pia vile vile nyota zao zimekuwa ziking'ara pale ambapo wanakuwa pamoja, na hivyo husaidia kuchagiza mafanikio, lakini pia vile vile kuweza kukuza sanaa ya kijana wake Platnumz, kwa sababu Zari mchango wake ni mkubwa katika jamii, lakini pia vile vile masuala ambayo amekuwa akiyafanya yamekuwa yanaleta maana kubwa sana. Hivyo hilo jambo ilikuwa ni kiu kubwa ya mashabiki kutaka kujua, je, kweli wawili hao wamerudiana? Jambo hilo naweza nikasema kwa asilimia kubwa sasa limekamilika na asilimia 98 wawili hao wamerudiana, kwa sababu kuna kila viashiria ambavyo vimekuwa vikionyesha mahusiano yao kuwa hai kwa mara nyingine. Nini maoni yako? Moja kwa moja naweza nikasema kama wewe ni mdau mkubwa kabisa wa Diamond Platnumz, lakini pia vile vile wa Bibi Zari the Boss Lady, unayo nafasi ya kuweza kudrop comment yako sehemu ya comment section. Lakini moja kwa moja Matukio Online TV tunasema kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia na mtu wetu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umetisha kinoma noma. Baki nasi, asante sana.